Bwana wa Tanzania hawana dogo, na moja kwa moja sasa hivi kitu ambacho kina trendi Bongo ni swala la JUX kukonda, kupungua, kuparara, kunyorodoka. Na moja kwa moja bwana, kama unavyojua kwamba moja kati ya kapo ambayo ilikuwa ni kapo pendwa kabisa nchini Tanzania ilikuwa ni ya JUX na Vanessa Mdee. Sasa tunafahamu kwamba Vanessa ameolewa na Mnigeria mwenye asili ya Marekani Rotimi Akinosho. Alafu pia huku upande wa pili JUX yeye ameenda kuoa Mnigeria pure ambaye anafahamika kwa jina la Priscilla Ojo. Bwana, mambo ni moto, wamefanya cross multiplication, yani kila mtu ameenda kuoa nyumbani kwa mwenzie. Lakini upande wa Vanessa kule tunaona mambo ni moto kweli kweli. Vanessa ameambiwa aache mziki alee familia, lakini pia tunaona lakini anaishi vizuri mno. Yani Vanessa bwana yuko well taken care of, tofauti kabisa na upande wa JUX huku tunaona yeye amenyorodoka, ameparara, amepauka, amekonda, jambo ambalo limewapa mashaka kidogo wa Tanzania. Sasa bwana, wadau wameenda kucomment katika page ya Vanessa Mdee picha ya JUX akiwa amekonda, shingo ndefu kweli kweli. Ukipita katika page ya Vanessa Mdee ni kwamba comment zote ni free JUX, na nyingine zikiwa zimepostiwa picha ya JUX ile akiwa amekonda, kumuonyesha Vanessa kwamba huku bwana ex wake hali ni tete. Hapa kuna page mbalimbali pia zimekuja kuripoti kuhusiana na hicho ambacho kimetokea huko mtandaoni. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana, mambo ya mtandaoni ni kwamba inaonyesha kwamba yanamuonyesha kwamba JUX akiwa na familia yake. Okay? Mambo ya mitandaoni ni kwamba ukitazama katika page ya Vanessa kuna picha ambayo inaonyesha akiwa yuko vacation na familia yake, yeye Rotimi na wanae, lakini baadhi ya mashabiki bwana ni kwamba wamemshambulia na kushambulia video hizo za Vanessa Mdee huko mitandaoni akiwa na familia yake kwa komenti wakimtaka Vanessa, wakimtania Vanessa kuhusiana na muonekano wa mpenzi wake wa zamani Juma JUX. Kwa mfano kuna comment hapa imeandika kwamba mwenzio anateseka, sherehe zinamuelemea. Hii ni comment ya moja kati ya mashabiki wa mitandaoni ikimlenga moja kwa moja Vanessa Mdee. Ikumbuke kwamba Juma JUX bwana kwa sasa hivi yuko kwenye ndoa yake na mwanadada kutoka Nigeria anayefahamika kwa jina la Priscilla Ojo, na wakidai wa Tanzania wakidai kwamba JUX amekonda stress, kwani kila siku anaonekana katika masherehe akiwa anatunza mamilioni ya fedha. Hapa kuna comment hapa, of course hii ni kupitia TikTok. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa ameweka picha ya JUX akiwa amekonda afa akaandika check how Nigeria pay back Tanzanians. Alafu kuna mwingine amesema kwamba bwana Ayometide anayomtidikia huko Nigeria JUX anajua mwenyewe. Mwingine amesema kwamba bwana mwenzio huku bwana mpeni hata supu, ni kwamba mambo yamemuelemea. Kuna mwingine amesema ameandika, kuna mtu hapa ameenda kucomment katika page ya Vanessa ameandika kwamba dada V, hebu ona kaka yetu alivyokonda, alafu kisha akaposti ile picha ya JUX. Mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana check how this boy is finished. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mwingine hapa anaitwa Patricia ameandika kwamba your ex is exing, yani ex wako huko ana exika. Mwingine amesema kwamba bwana mwenzio anateseka, sherehe zinamaliza, kisha akaweka ile picha ya JUX kwenye comment section akiwa amenyorodoka. Na mtazamaji, bwana, baada ya mambo kuzidi kuwa moto huko mtandaoni ni kwamba finally tumeshuhudia moja kati ya vitu ambavyo vimewaacha watu wengi sana mdomo wazi, maana JUX bwana ametrend kweli kweli, na sababu ya kutrend JUX bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafanya watu wengi sana washangae, ni kwamba wadau wanasema kwamba JUX amepoteza nuru, yani amekonda bwana amekwisha au bwana, yani mwili wake na alivyokuwepo huko awali ni vitu viwili tofauti. Sasa basi, kutokana na hii situation bwana, moja kwa moja Juma JUX ameamua a replay, yani ameamua ajibu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko mitandaoni, maana watu wamebaki wakiwa wanamsema vibaya na kuhisi kwamba huenda mke wake bwana hatimizi majukumu katika swala zima la lishe bora, kijana aweze kunenepa kuna wili. Kwa hiyo lishe kidogo wanadai kwamba labda huenda imeyumba na ndio maana ikapelekea swala hilo la JUX kupungua. Umeona bwana. Sasa hapa kuna moja kati ya comment ambayo imeenda viral, yani kuna comment hapa imetrend kweli kweli. Kuna watu wanahisi kwamba kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya Priscilla na JUX chini chini, kupelekea JUX anakosa amani na ndio maana ame lose weight. Lakini hapa kuna mwanadada anaitwa Mwantumu 2 amekuja amecomment hapa, anasema kwamba bwana, kaka zao mashavu manene wa kwetu sisi wanamkondesha, hatutaki, mrudisheni kaka yetu nyumbani. Kuna mdau hapa amekuja kucomment hivyo, na hapa kuna page imekuja imeandika kwamba Watanzania wanagubu jamani. Wanavyomshambulia kwa miguvu kweli kweli huko ukweni mpaka najisikia vibaya aisee. Lakini hapa kuna picha zimeambatanishwa, picha ya Jux, Priscilla pamoja na watu wengine wa Nigeria ambao walihudhuria katika moja kati ya harusi za mastrima maarufu huko Nigeria. Kuna wavulana hapa wa Nigeria wamepigwa picha na wakaonyeshwa, wanaonekana kwamba wenyewe wamenawili freshi, lakini ukija kwenye picha ya Jux anaonekana kidogo amenyorodoka, yani amepungua, tofauti na alivyokuwepo hapo awali. Kwa hiyo speculation zinaendelea na wadau wengine huko wanadai kwamba huenda Jux amepungua kwa sababu ya ugomvi, labda ndoa yake kidogo inapitia matatizo, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba ndoa huwa zina ups and downs. Sasa huenda sasa hivi bwana kidogo mambo sio mazuri, na ndio maana Jux ame lose weight. Lakini wa Nigeria wenyewe wanadai kwamba Jux bwana yuko kwenye diet, kwa hiyo sio kwamba labda eti ame lose weight kwa bahati mbaya au labda hali au hana furaha. Hapana, ni maamuzi tu ameamua kufanya hivyo. Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update ambayo inahusiana na Juma Jux. Bwana, huko mitandaoni bwana Juma Jux amekuwa akitrend kweli kweli tokea siku ya juzi mpaka leo hii bado mijadala imekuwa ni mingi sana ambayo inamhusu Juma Jux. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo zimesambaa huko mitandaoni, wadau wanakuambia kwamba bwana Jux hivi karibuni bwana, ukitazama jinsi ambavyo anavyoonekana ukilinganisha na hapo awali kipindi bado hajaingia kwenye ndoa, kama unavyoelewa kwamba hii ndo ndoa ya kwanza kabisa ya Juma Jux. Ni kwamba Jux bwana tunafahamu kwamba amesha date na wasichana kadhaa, lakini this time around bwana ndio aliamua kuoa mwaka uliopita, na tayari wako na mtoto. Mtoto wao anafahamika kwa jina la Prince. Anafahamika kwa jina la Prince Rakimu Mkambala. Bwana Jux ameoa mwanadada kutoka pande za Nigeria, Lagos kule, ambaye anafahamika kwa jina la Priscilla Ojo, ambaye huyu bwana ndiye girlfriend au ndiye wife sasa hivi wa Jux. Kwa kifupi ni kwamba Jux bwana yuko kwenye familia, yani ni baba wa familia ya mtoto mmoja au bwana, na watu wengi sana kiukweli wanaona jinsi gani ambavyo career ya Jux ilivyo elevate, yani imekuwa kwa kiasi kikubwa ghafla tu mara tu baada ya kuoa. Na hiyo bwana ni kwa sababu Jux bwana ameanza kupata support kutoka pande mbili, yani kutoka nchi mbili tofauti. Jux amepata support au anapata support sasa hivi kutoka Tanzania, maana ndo nyumbani kwao hapa, lakini pia vile vile ni kwamba Juma Jux anapata support pia kutoka pande za Nigeria, nyumbani kwa mkewe. Naam, sasa kutokana na sapoti hizo bwana zinapelekea moja kwa moja career ya mziki wa Jux bwana inazidi kupamba moto, inazidi kufanya vizuri. Amepata followers, amepata streams, anapata views. Yani kwa kifupi ni kwamba support anayoipata Jux bwana sio ya kawaida, kwa sababu ni mataifa mawili tofauti yanamsapoti yeye. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimepelekea Jux kuwa one of the biggest artist kutoka pande za Tanzania. Amepia vile vile amepata heshima kubwa sana kutoka kule Nigeria. Umeona bwana, ya amechukua tunzo nyingi, amefanya show, waga anafanyaga show mara kwa mara huko Nigeria, na kubwa zaidi ni kwamba hivi karibuni Jux bwana aliamua kwenda kukaa Nigeria na mkewe, kwa sababu kote bwana ni nyumbani. Kwa hiyo Jux bwana sometimes huwaga anakuwepo Tanzania, sometimes pia anakuwepo kule Nigeria, anaishi huko. Kwa hiyo hivi karibuni bwana Jux amekuwepo Nigeria, amekaa Nigeria kwa muda mrefu kidogo. Bwana, na wadau wamenotice hilo kwamba Jux bwana amekuwepo huko Nigeria kwa muda kidogo. Sasa kukaa kwa Jux Nigeria bwana kumeibua mijadala mizito kweli kweli kutokana na appearance ya Jux bwana, inadaiwa kwamba imebadilika. Yani ukimtazama Juma Jux bwana ni tofauti kidogo na vile alivyokuwepo hapo awali, lakini mi naona kwamba ni kitu cha kawaida, yani ni kawaida, lakini Watanzania bwana kwa kuzua mambo, kwa kubeba, kwa kujitwisha mizigo mizito, wameanza kumwandama na kumsema vibaya Jux kwamba amepungua, ana lose weight, anakonda, wengine wakiwa wamefika mbali zaidi wakidai kwamba Jux anadhoofika, Tokea alivyooa. Kwa maana hiyo basi watu wanaanza kujiuliza kwamba kinachomfanya JUX akonde ni nini, wakati kwa kawaida tunafahamu kwamba vijana wengi wakiamua kuingia kwenye ndoa bwana huwaga wananenepa kutokana na kwamba wanapikiwa, wanakula kwa wakati bwana, wanajaliwa, yani wanadekezwa, wanapendwa, wanaonyesha upendo, wanatolewa stress, hususan pale ambapo unapoamua kuoa mwanamke ambaye unayempenda, basi muda wote unakuwa na furaha kwa sababu muda mwingi huwaga mna spend pamoja. Sasa kwa upande wa JUX watu wanajiuliza kwamba ni nini ambacho kinamsibu JUX mpaka ana gain, ana lose weight, anakonda kiasi hicho, ukizingatia kwamba lifestyle yake inaonekana bado ni bora kabisa, kwa sababu akitaka kusafiri anasafiri, akitaka kwenda vacation anakwenda na mkewe. Mungu amemjalia mtoto wa kiume mwenye afya. Lakini pia vile vile at the same time ni kwamba Juma JUX bwana amejaliwa pia kupata mtoto yani mwanamke mzuri, anapata support kutoka nchi tofauti tofauti mpaka Nigeria na vitu vingine kama hivyo. Sasa watu wanajiuliza kwamba sababu inayomfanya JUX kupungua mwili ni nini? Kwa hiyo bwana, katika comment section, katika kila post ambayo JUX anaiweka katika mtandao wake wa kijamii, wadau ni wengi sana wanakuja kuizungumzia au kuzungumzia swala zima la afya ya Juma JUX. Wengi wakidai kwamba bwana JUX amepungua, lakini kumekuwepo na mvutano, kumekuwepo na maneno wakiwa wanatupiana sasa mashabiki, maana mashabiki bwana wamebaki kubishana kutoka pande mbili tofauti. Wa Nigeria wanadai kwamba JUX yupo kwenye diet, ana enjoy life, wabongo waache maneno, lakini pia wabongo wenyewe wamekomaa kudai kwamba JUX amekonda, Priscilla ampikii. Yes, Priscilla ina maana kwamba ni slay queen, sio wife material, ampikii kijana, mbona kijana amekonda kiasi hicho, tofauti na huko zamani wakati hayupo kwenye mahusiano hayo ya ndoa. Bwana, so kumekuwa na mvutano. Nigeria wanasema kwamba JUX ameamua ku lose weight mwenyewe, labda anafanya diet, lakini upande wa pili bwana, wabongo wanataka JUX anenepe. Kwa hiyo wamekuwa wakimdondoshia madongo na kuhoji kwamba tatizo ni nini, mkewe ana shida gani, apiki au ni nini shida? Kwa hiyo bwana, kumekuwepo na vuta ni kuvute huko kwenye comment section katika kila post ambayo Juma JUX anaiweka katika mtandao wake wa kijamii. Umeona bwana eh? Na kama unavyoelewa kwamba bwana wabongo hawana dogo. Kwa hiyo hii bwana imekuwa ni moja kati ya story ambayo ina trend kweli kweli huko mitandaoni. Wadau wanakuambia kwamba JUX nini kimemsibu. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza ambazo zinathibitisha hiki ambacho ninachokwambia. Bwana, kuna watu wanasema kwamba bwana JUX, kuna comment hapa, kuna watu wamekuja.